In YouTube. Guys, asanteni sana. Once again, I just want to say thank you guys. You guys have been a blessing to my channel. You guys have been just amazing people. For those who have subscribed on my YouTube channel, I just want to salute you guys. Asanteni sana for keeping your house busy all the time. And if this is your first time coming on my channel, or my channel just popping out on the videos you've been watching, then there is a reason as to why this video decided to pop up. It's because Chichi is in the house and I bring everything in between, under the sun, over the moon, around the corner, over the galaxy. As long as it's something that is going to help me and you to achieve something in the society, then why not talk about it? Now, listen. If you've not subscribed, you really need to subscribe. And if you have already subscribed, remember there is always a comment section there. There is always a reason as to why you are supposed to put the notification button on all the time, so that you will be the first one to be notified if Chichi has brought any new video. So once again, I just want to say thank you so much for taking time to watch this video to the end and saying, "Yes, Chichi, thumbs up." And also, like commenting down there. Hey, it's also very, very important. Na Mungu awabariki sana. May God bless you so very much as you go out, as you come in. It is a blessing to support another with a good heart. Why? Because karma says, tenda wema, enda zako, na ukitenda wema, mema yanakufuata. Ukitenda mabaya, basi pia mabaya yatakufuata. So for those who have been supporting me, asanteni sana. I really respect you, and you have been an amazing pillars to build my channel here in YouTube. Now, hey, what? Do you know what I want to talk today? Wait a minute. If you find this video like really, really educative, don't just pass. No, put a comment down there on the comment section. Thumbs up kidogo. Eh? You can even download and share it to your people outside there. It's also very important. So now today we want to talk about something that has really, really gotten me striking. Okay, like imenipea, yani ninajiangalia najiuliza, wow, are this thing really happening? And we want to talk about the red thighs, the red thighs people. I know you people mmekuwa mnasikia mambo ya, oh, kuna watu wenye wanaitwanga red thighs, and you don't know the reason as to why these people have been called red thighs. I've been talking about this thing on some of my social media handles. So not handles, hey, social media platforms. I've been talking about this thing, and I told my followers, listen, you can check me out on my YouTube channel, Chichi's House_KE. You're going to find details concerning these red thighs people. Watu wamekuwa wananiuliza, "Chichi, we really need clarification." I said, yeah, why not talk about the red thighs people? And somebody's like asking me, what are these red thighs people? I've never heard of them. They are there and they are existing. You know, wacha nikwambie, mila, mambo ya mila na desturi, these traditions things, they are there. By the time it happens to you, that is when you discover, what? Kwani nimekuanga na kuanga, mimi nakuanga mtu wa aina hii? Okay? So if somebody does not educate you, you will not know. Now let me educate you. We want to talk about the red thighs, and I've compiled a lot of report concerning these red thighs. I've asked around. I've consulted mature people, I've consulted some of my grandmamas, some of my grandfathers. I've communicated with these people from watu wanajua mambo ya mila. They have confirmed to me that red thighs people are existing and they are among us, and they have become one of the people who we call them serial killers, but they do not know they are serial killers in the society. But the moment you discover, it will be so easy for you to be told the way out, like vile utafanyika ndio uache kukua hivyo. Now, most of the time huwa wanasemanga ni wanawake, ya kwamba women are the ones who possess these red thighs. Mostly, like 99, let me say, that's 90% are women who have the red thighs. 10% are men. But naturally, atakuwa mwanamke. Sawa sawa. Now, let me tell you, here in African, when someone dies, the whole clan is supposed to mourn. Okay? Si inakwanga hivyo? Here in Africa, naturally, if somebody dies, everybody has to mourn. Tunalia, tunapiga makelele, tunapiga makelele. But have you ever asked yourself the reason as to why men sleep outside? You know, there is a reason as to why men sleep outside. Traditionally, walikuwa wamesema wanaume. Now we are discussing how a red-thighed person will be born in the society. Sawa sawa. Tumeshaanza tayari. So We have already started. Now we are talking about red thighs people. We want to see how they are being delivered. Like kuzaliwa, sio deliverance ya kanisa, vile wanazaliwa ndio wanakuja wanakuwa ya kwamba they are now possessing the red thighs veil ama gown ama them themselves are called red thighs. So tumeanza. Naturally here in Africa, traditionally, even wherever you are, when somebody dies, everybody is mourning. Kila mtu analia. Hata kama, like, hata kama haijakuguza sana, you will feel sorry. There is that kasori thing in you. Eh? Sawa sawa. So as long as somebody has died in the society, naturally people have to mourn. And when people are mourning, ikifika usiku, wanaume wanastahili kulala nje. Men are supposed to sleep outside the compound. Women are supposed to stay in the house, in the huts with their children. So there is that separation between men and women and their children. Men are supposed to sleep outside and women in their huts. There is a reason behind it. That is why kunakwanga na bonfire. Right now ni vile watu wamekosa mwelekeo, wanaweka tu bonfire, alafu bonfire inaangaza usiku mzima without men outside. There was a reason as to why men were supposed to sleep outside. We are going to see that in a short while. Okay? So the reason as to why men are supposed to stay outside and ladies inside the house, the huts with their children, is because they were trying to ensure that couples are not enjoying sex. Couples are not supposed to enjoy sex during the mourning period. Specifically, sio ya jirani, okay? Kama ni ya jirani, there's no problem. You can enjoy sex. But if ni jirani and you have been attached to that ujirani, you are not supposed to enjoy sex. But kama tu ni jirani, maybe kwa ploti, you don't know this person, you've never interacted with them, like hakuna uhusiano, hawajawahi kukusaidia na hujawahi msaidia, it's just a neighbor, you can enjoy sex. But if it is a neighbor mwenye amewahi kukulipia school fees, if it is a neighbor mwenye amewahi kukusaidia, umeenda umeshikana nyumbani, unamtuma aenda kuchukulia mtoto, yani kuna ile connection between you and that neighbor. Kama ni huko nyumbani, unapata neighbor anakuja anakwambia mnaenda kupalilia shamba lini, tukuje tuwasaidie kupalilia shamba. Mtu hawezi toka tu kwa nyumba na jembe na kuja kukupalilia na haumlipi. You know, that one is a very serious connection. So kuna wale wanasema, "Oh, no, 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 it's supposed to be a close relative." No, it is not supposed to be a close relative. Like ati damu, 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 hapana. As long as this person amewahi kukusaidia, amewahi kukushikilia mahali mpaka unasema, "Mimi hata naweza bandika mtoto wangu jina ya huyu jirani yangu." You know, kuna ile connection, yani inawa connect mpaka unasema yenyewe kama si yeye watoto wangu hawangesoma. Juu ya nini? Juu ya school fees na hajawahi niitisha. That one is a very close relative. Sawa sawa. So even if it is a neighbor and you are very close, wachana na ile yenye mama anasema ati, "Oh, jirani yetu amekufa, even though hatukuwa tunashirikiana nao, lakini kuna matanga kwa jirani," it's okay. But kama tu ni jirani tu, just a neighbor, you are not supposed to do that. Sawa sawa. Now, that is the reason as to why men are supposed to stay outside and women inside the huts with their children. It's because they were trying to separate the enjoyment of sexual activities during mourning period, okay? And if at all, okay, if at all the couples will sleep together. Kuna wale wanasema, "Oh, ati si lazima akuwe couple." Wacha nikwambie, it will only affect people wenye wameamua kukaa kwa ndoa. It's not just because kuna wenye wanasema, kuna wale wao wanasema ati, "Oh, if you are a red thighed person na ulale na mtu, we ni malaya tu, unalalalala na wanaume, they'll be dying." No. No, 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 no. It is only connected with couples. As long as you are couples, you have decided now. Unaona, hata kama we ni red thigh and you are just sleeping with men outside, men, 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 they will not die. But ukishaamua tu sasa, huyu mwanaume sasa, tuseme for example, huyu mwanaume anaitwa Michael, ninataka nilale na Michael na like tumeamua kuishi na Michael kama bibi na bwana. The moment unatamka hiyo maneno bibi na bwana, you become a red thigh person. You will kill Michael. Now, pole pole, wacha niwapeleke pole pole, niwapeleke haraka. So, if at all a couple will go against this rule, you are sleeping with somebody and people are mourning and you are enjoying sex and people are mourning, okay? Probabilities are high the wife can get pregnant. Okay? Now your wife can get pregnant. And if your wife gets pregnant through this mourning period, okay, this child that is gonna be born, this child that is gonna be born is going to be an evil possessed person.
And the evil that is possessing this child that is being conceived during sex intercourse wakati wa matanga, anaenda kubeba evil spirits za yule mtu mwenye amekufa. Unanisikia? So tumeanzia hapa ya kwamba wewe mwanamke na wewe mme wako, watu wanalia wako na matanga kwa boma, kwa sababu mumejenga kwa boma, mnaenda mnalala kwa nyumba, you have enjoyment of sex during the period of mourning, alafu mysteriously ushike mimba wakati wa kulia matangani. Huyo mtoto mwenye unaenda kuzaa anaenda kukua a child who is possessed with evil spirits za yule mfu. Unanisikia? Na kwa sababu hiyo ni evil spirit ilikuwa inatafuta mahali pa kukaa na mahali pa kupata destiny, yani mahali pa kujistiri, itajistiri kwa mtoto wako. That one you cannot dispute it. Hiyo ni mambo ya mila na ni desturi na inafanyika na imekuwa mpaka saa hizi. That is why people are asking, what is going on? I'm losing my men, I'm losing my husbands. What is happening? Okay? So huyo mtoto mwenye anazaliwa, mtoto mwenye anashika mimba yenye inashikika wakati watu wanalia, wanapitia kipindi kigumu cha matanga, na wewe unashika mimba. Hiyo mimba inamaanisha ya kwamba huyo mtoto anaenda kuzaliwa mtoto mwenye ameposesiwa na evil spirits za yule mwenye amekufa. Now, this baby will grow normally. Okay, huyo mtoto atakuwa tu, the baby will grow normally like any other person, but the spirits will keep on following this person until adulthood. Hapo sasa ndio unasikia ya kwamba amefika umri wa kuoleka, anapata wanaume, alafu wanaume wanakufa, ama anapata wanawake, wanawake wanakufa. Have you ever heard of these people wenye wanazika tu wanaume? Amezika, ameoleka, amezika, ameoleka tena akazika, ameoleka tena akazika. Unashindwa ni nini huyu mama anaoa mabwana na wanakufa? Okay? Ama huyu mama anaoa, huyu baba anaoa wanawake na wanawake wanakufa. It is because this person is called a red-thighed person. Mimba yake ilishikika wakati watu walikuwa wanalia nduru za mtu mwenye amekufa, na mimba yake ikashikika during that period. Whether you are at home ama uko hapa Nairobi, hamjapanga safari ya kwenda nyumbani and you sleep, matanga umepigiwa usiku saa 2 ya kwamba fulani amekufa nyumbani, utashtuka, utaanza kulia, alikuwa ananisaidia ni nini, alafu hiyo usiku unafanya sex, unashika mimba. Huyo mtoto, I'm telling you, that person is going to be a red-thighed person, na huyo mtoto hata stiri wapenzi. Sawa sawa. So this evil spirit is going to follow this child until adulthood. So any partner that they get in life, they will die. Any partner. So you know you cannot get any partner unasema ati huyu ni boyfriend. No, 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 partners. Anyway, I don't know if I'm bringing it well, but mimi najua ni kama mmeamua kuoana. But if you're just having sexual intercourse anyhow, kama malaya malaya huku nje, then it's okay. Nobody will die. But as long as umetamka mnaoana, you are partners, you want to get married. Okay, kuna zile mila huwa zinasema, sitaki kudispute, kuna zile mila zinasema as long as it is a partner. Okay, as long as umefika adulthood, unaanza kuentangle yourself with men ama women. Wacha tu niseme hivyo so that I generalize. So if you're a red-thighed person and you get partners in life, in your adulthood, they will die. All of them, they gonna die. So wazazi wazuri huwa wanasema hivi, wanakusupportingi sana ukuwe na partners in life. Utasikia mzazi anakwambia, na wewe ushafika miaka 20 una boyfriend, so utafute boyfriend. They know. Ukisikia mzazi wako anakupressure, tafuta boyfriend na uko 19, uko 20, ya kwamba marafiki zako naona wanatembea na maboyfriend, mzazi atakuja, ni vile tu wanaogopa kuambia, lakini utasikia mzazi anakupressure, na wewe una hata boyfriend, si utafute hata boyfriend, baby girl. Ama kijana anakwambia, baba, si utafute hata girlfriend. At least hata utoke uende kwa. They know. They want you to destroy that evil spirit that is in you because they discovered mimba yako ilipatikana wakati watu walikuwa wanamourn. Let me tell you now the consequences. If you get a partner and you are a red-thighed person, every partner will die. But watakufa tu until they reach number 7. So the curse will follow their partners up to seventh person. Okay? So tuseme mimi nimefika miaka ya maybe 21 years. My mom is, baby girls, you can get a bobo. And I'm like, yeah, let me get a boyfriend. You start getting boyfriends. You start sleeping with them, having sexual intercourse with them. This man is going to die. Okay? Again, you will bury that man.
Again you are going to get entangled to another. They are going to push you again because they want you to these people to die until they are number 7. Let me just tell you the truth. That is the reality. Wacha tu niwaambie ukweli. Hakunanga dawa kwa watu wa red thighs unless kama imetokea jana na sijajua. Lakini huwa inastahili tu wakufe mpaka wafike saba. Sasa wanane ndio anakuanga sasa a legit man. Inakuanga hiyo number 7, it is an angelic number. I've been talking to you about angelic numbers. I've been talking about spiritual numbers. So akishafika mchumba wa saba, akishakufa huyo wa saba, sasa wa nane ndiye anakuanga sasa amevunja. Huyo wa saba anakuanga sasa amevunja ile zinaitwa nini? Hizo evil forces zenye zilikuwa zinakuandama. So these dead people, they will follow you until your seventh partner dies. Sawa sawa. So all the first seven who get involved with you, they will die. So all the seven men, all the seven women, you will be killing them without you knowing. Unauliza, mbona mimi nikikuwa na mbaba anakufa? Mbona hii ni mara ya pili, tena mara ya tatu? Ai, ni nini inaendelea? Wewe uko na maboyfriend tu, lakini umezika maboyfriend saba. Saizi usikufe moyo. Huyo wa nane sasa anaenda kuishi kwa sababu umeshavunja hizo evil forces zimeshaenda. It is a sacrifice you've been offering. The moment you are conceived, you became a sacrifice for the dead person. That person will control you. That person will take care of you until adulthood, so that you help that person to break that curse. So wewe ndo utakuwa unakaa kama a chosen one to break that evil spirit in someone's home. Okay. Haya. Haya. If a man or a woman can have the red thighs, most of the time Kikuyu, najua Wakikuyu ndo wanakuanga na hizi vitu. Okay? Lakini nyinyi hamjawahi jua, hata kama wewe ni Mluya, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mgiriama, wewe ni Mcholi, wewe ni Mkuria, wewe ni Mkisii, wewe ni munini, yani hii wewe ni munini. As long as you come from an African society, there is always a red-thighed person that was conceived when people were mourning. Sawa sawa. So it's not all about Kikuyu. Kikuyu wanawaitanga Kireto Gitune. Nimesikia hivyo wanaitwanga not Kireto, Kiero, Kiero, Kiero Gitune wanaitwangwa hivyo. Sawa sawa. So if anyone relates with these people sexually, they gradually take away all their strengths, okay? And you will eventually die. Because if somebody have sex with you and this person is a red thigh, whether a man, whether a woman, Gikuyus call them Kiero Gitune. I don't know if the pronunciation is okay. I have no idea, but I was told that. So this person mwenye umeentangle na yeye, na wewe ni red thigh, they will eventually die. So dating someone who has an history, or, okay, of dying spouses, sana sana, okay, this is a clear indication they got red thighs. So kama wewe ulifiwa mume wako, nisikie vizuri sana, kama wewe ni dem na ulifiwa mume wako na hamjafika 60 years ama 70, bado mko around 20, 30s, na wewe ni mjane at that early stage, mume wako wa kwanza, enda uliza wazazi wako ulishika mimba ikiwa time gani, kwa sababu nimesikia mahali kama mimba yangu ilishikika wakati mlikuwa mna mourn hiyo period, inamaanisha mimi ni mtu red thigh. So inamaanisha wachumba wangu wote wenye nitakutana nao until the seventh one ndo nitakuwa free. Talk to your parents. Kama wewe umefiwa na bado ungali mjane, mjane, mtoto mchanga, enda uliza wazazi wako. Kama walikuzaa ikiwa sawa, inamaanisha labda ni mambo ya uganga na uchawi, ama labda ni mambo ya ugonjwa. Lakini sana sana kama wewe ni red thigh, wachumba wako watakuwa wanakufa. Sawa sawa. So most of the time nilikuwa nimewambia hapo mwanzoni, it is just believed ya kwamba these undisciplined couples wenye wanafanyanga mapenzi wakati wa watu wa matangani, they always get baby girls. Most of them, they get baby girls. Most of them, they get baby girls, and they turn out to be women with red thighs, and they are more like 90% wanazanga watoto wasichana. So alafu unajuanga hizi vifo zenye zinakupatanga na mtu mwenye ako na red thighs zinakuanga tu mystery dates. Yaani mystery tu, unateleza tu kwa stairs, unaenda hospitali ati damu imeganda kwa akili. Kidogo kidogo umeenda kwa coma, kidogo kidogo umekufa. Aya, zingine zinakuanga tu vitu tu ati labda ulikuwa unajitoa kitu kwa makucha, kasindano kakakudunga, tetanus, kidogo kidogo umekufa. Yaani mysterious deaths, tulikuwa tunacheka tu sitting room, cardiac arrest, pa! Na hata hatujawahi sikia history ya cardiac arrest. So hizo ndo mysteries zinapatanga watu. Yaani kuna tu kikitu kinafanya unakufa tu. Sawa sawa.
So alafu pia huwa wanasema in case huyu mtoto azaliwe, okay, kama unafanya mapenzi wakati wa matanga, if in case huyu mtoto azaliwe, okay, if in case this mtoto azaliwe, one of you parents will die. Huyu mtoto atalelewa na one parent. Sawa sawa, inakwanga hivyo by the way. So wakati mmefanya sex during matanga, alafu imefika wakati mtoto atazaliwa, mtoto akishazaliwa, hiyo wakati wa mtoto kukua, kuna one of the parent will have to die. Tunaanzianga na mzazi, sawa sawa. So one of the parent will also have to die. So if they conceive this baby, okay, and the baby is born, one of the partner, either mama ama baba, atakufa, hataona huyu mtoto akiwa mzima. Sometimes it happens, okay? So and let me tell you something with these red thighs people: they are always charming, they are beautiful, they are romantic. Kwanza wanaume, yani wanakwanga very romantic to lure you in their destiny so that you die. But then they don't know, they have no idea, but they are so beautiful, they are charming, they are very charming, they are so, yani they are so beautiful in their soul. Whatever you need, they provide, okay? And they are so romantic. These men, red thighed men, the 10%, they are very romantic. And you can just be easily attracted to them. Ni kipepo, yeah, juu so wewe unakwanga so attracted to this kind of people. Then unfortunately, let me tell you something, unfortunately one cannot know if these people are red thighs, okay? Just by looks you can't know. Just by looks hivi huwezi jua. Ndio kwa maana unaambiwa wakati unakuwa entangled na mwanaume, it is good kuchimbachimba vitu zingine. Unaulizia tu, unauliza, unachimbachimba, unauliza. Si vibaya kuuliza, because afadhali uulize na uponee. So somebody will ask me, "Hey, Chichi, we ngoja, how does one identify a red thighed person physically?" It's not physically marked on the body, okay? Like at a birthmark. Kuna wale wanasema, oh, kuna kwanga wenye wako na mapaja za red hapa, ati kuna kipati cha red hapa kwa mapaja. No, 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 no. Physically you can't tell if this person is a red thighs, okay, has a red thigh. You can't, okay? However, through interaction, maybe with the history of the family, you'll be able to tell if this person is a red thighed person. Ama spiritually unaweza enda, kama nyinyi mko na waombaji, unaweza enda kuuliza, huyu mchumba wangu ako vipi? Sawa sawa. Spiritually they can trace, they know when they involve that person, they invoke that person spiritually, it will be easy for you to understand ya kwamba this one is a red thighed person. But physically, at birthmark, ati unaambiwa ati kuna kwanga na ka birthmark mahali, no, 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 no. Ah, ah, hapana, hakunanga kitu kama hiyo. So you need to ask yourself if you have a red thighed person as a mchumba, then hizo ndo maneno ambazo zitakuja zitakufuata baadaye, sawa sawa. So wale wenye wamekuwa wananiuliza, "Oh, Chichi, please talk to us about the red thighs people, we really really want to know," now I've told you. Wenye walikuwa wananiuliza, now you have known. I think kwa hizi mambo nimeongea, now you can able to understand and tell if you have a red thighed person in as a partner, sawa sawa. So now you see we've learned a lot, ama ni aje? So thank you for listening until the end. I know you've learned something. So you can share, you can tell another person to listen, you can even talk to them, let them understand. Red thighed person is something so dangerous, and they are 1 out of 10 in a society. Sawa sawa. So be careful. Be very, very careful if you're planning to have sex tomorrow na uko na matanga, wachana na hizo sexual activities, they are gonna ruin your child. And even you, one of you as partners will not see the child grow to adulthood. Sometimes it happens. So thank you so much for listening to me. I know you have learned something. Until next time. Bye-bye.